Kwa nini mjomba ni mama na shangazi ni baba? Bila shaka umewahi kusikia huu usemi kwamba mjomba ni mama na shangazi ni baba. Tangu awali kwa miaka mingi, unapofikia ukubwa na unataka kuingia kwenye masuala ya ndoa, mshauri mkuu na mshauri mzuri kwenye masuala haya ni shangazi au mjomba. Kwa sababu gani? Ukifanya wazazi wawe washauri wa kwako, kuna changamoto ambazo utazipitia. Changamoto mojawapo, wazazi wanakuona wewe bado mtoto siku zote. Mtoto hakui kwa mama yake, mtoto hakui kwa wazazi. Wazazi wanakuona wewe bado mdogo. Ndio maana unamaliza chuo utaambiwa, wewe unataka kuoa, unataka kuolewa. Uko mwaka wa 3 chuoni wazazi hawataki, wanakwambia wewe huwezi ukaolewa bado hujamaliza masomo. Wazazi wana kawaida ya kuona mtoto wao bado ni mdogo, na especially mtoto wa kiume kwa mama yake. Mama huwa anawaza utapata kweli mtu ambaye atakujali kama yeye? Yaani akikuangalia unajaribu kumletea kadada kwa mama, nafikiria huyu ndo awe mtarajiwa. Mama anawaza kwamba kweli aka kadada aka kweli katamtunza mwanangu. Ndio utakuta mama haishi kuwa na ukosoaji mwingi, anakosoa kabinti kenyewe mbona macho yako hivyo, mama tege, naona kama hakana nidhamu. Mama, ukitaka kuchelewa kuoa, mfanye mama yako awe mshauri wako. Na kuna vijana wengine waoaji wanaenda kuuliza mama, vipi unamwonaje fulani? Utazeeka hujaoa. Kwa sababu gani? Mama anakuwa anahisi hakuna mtu ambaye atakuwa na upendo kama wa kwake. Na ni kweli, kwa jinsi ambavyo amekuweka tumboni, jinsi ulivyomnyonya, jinsi alivyokulea, akiwaza ni nani huyu ambaye anaweza akamtunza na kumjali mwanangu. Haoni. Lakini nikwambie, ukienda kwa shangazi, mimi nakumbuka wakati nimepata mchumba wangu nimempeleka kwa shangazi. Shangazi alifurahi kweli kweli. Sijasahau mpaka leo alituandalia mayai. Tukala mayai, yani tunarudi na binti furaha. Yani anafurahi sababu shangazi wako wa ukweli. Ndio, shangazi ni baba, mjomba ni mama. Kaa vizuri na mjomba, kaa vizuri na shangazi. Katika mahusiano hawa watu ni wa muhimu sana. Kaa nao vizuri, hao ndo watu ndo tunasema ndo washauri ambao wanaweza kukusaidia wewe kuvuka kwenye ndoa. Na ufahamu hivi, ndoa ni kubwa kuliko wazazi. Ndoa ni kubwa kuliko wazazi. Kwa nini? Mungu alitangulia kuumba ndoa kabla ya kuumba wazazi. Adamu na Hawa walikuwa wanandoa kwanza kabla ya kuwa wazazi. Na ndio maana sasa ndoa lazima iwe na heshima. Na Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote including wazazi. Hakuna mzazi ambaye anayo authority ya kuingilia ndoa yako. I'm very sorry. Wewe unawapa wazazi waongoze ndoa yako. Ndio maana ndoa yako iko ICU. Unaulizia sasa ameniambia hivi na hivi, mke wangu kasema hivi, mume wangu kasema hivi. Mnaua ndoa zenu kwa mikono yenu wenyewe. Ndoa ni kubwa kuliko wazazi, wazazi ni wadogo kuliko ndoa. Ndio maana wazazi hawawezi kuwa washauri wa ndoa. Ndoa ni independent entity. Ukiwa kwenye ndoa, hakikisha wewe na mwenzi wako ni sovereign state, ni watu ambao mko huru kwenye ndoa yenu. Lakini ukitaka kufanya makosa, basi wafanye wazazi kuwa wakubwa kuliko ndoa. Na ndio maana mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kuwa makini, kuwa makini. Kuna watu umepoteza watu wa muhimu kwenye maisha yenu. Kila kitu ngoja nikamuulize mama. Mama anawaza, na ujue kabisa binti na mama wanagombania nafasi ya moyoni kwa kijana. Wewe muoaji, nafasi ya kwako, nafasi ambayo amekaa mama yako kabla hujaoa, ukioa anakaa mke wako. Kwa hiyo nafasi inagombaniwa. Na ndio maana usipokaa vizuri mama mkwe na mkwe wake unajikuta wako hivi, wako kwenye mgogoro. Hamnaga mgogoro kati ya baba mkwe na mkamwana wake. Kwa nini? Mama na mtoto wake wa kiume kuna bondi fulani iko pale ndani. Na hiyo bondi huwa inang'ang'aniwa, ndio inasababishaga ugomvi, inasababishaga vita. Kijana muoaji unapaswa kuwa makini.
Jambo lako, mambo yako, shirikisha mjomba, shirikisha shangazi. Wazazi usiwafanye kuwa washauri wakubwa wa ndoa yako, kwa sababu ndoa ni kubwa kuliko wazazi. Asikiaye na afahamu. Amen.